Vijana wenye sura zinazokaribia kufanana, vimo na maumbile sawa, ambao wamejizolea umaarufu mkubwa kwa sasa ndani na nje ya nchi, wakijulikana kwa majina ya Ibrahim na Fadhil, maarufu kama Ramadhan Brothers.
We are the champions!
Serikali imewapa heshima kutokana na ushindi waliopata kwenye shindano la America's Got Talent AGT Fantasy League World Champions nchini Marekani kupitia mchezo wa sarakasi.
Na wamewasili hapa na kupokelewa na shamra shamra mbalimbali na watu wengi ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Julius Nyerere.
Hata ile siku ambayo tunalalilia kufika kuja huku tulilala na viatu. Yes, kusema kweli tuna furaha sana. Hiyo furaha tuliokuwa nayo haina mfano. Kusema kweli hili ni tukio la kihistoria kwa hapa Tanzania, hasa kwetu sisi Ramadhani Brothers, kwa kupokelewa kwa heshima kubwa kama hii. Pale kuweza kushinda ni ngumu sana. Kama mlivyowahi kuona hapo awali, tuliwahi kushindana tena mwaka jana na pia tukawa top 5. Imagine tukawa top 5, lakini this time tukasema tukienda tena ile top 5 tena tuirudishe chini kabisa, kwa maana tuweze kushinda. Kwa hiyo tulijiandaa vya kutosha na kuweza kushinda, lakini mashindano yalikuwa ni magumu sana.
Yaani mashindano ya the best of the best. Kila mtu alikuwa ni bingwa kwenye stage, isipokuwa the Ramadhani Brothers. Kutokana na juhudi zetu kutoka Tanzania ambao tulikuwa tunafanya mazoezi kila siku, juhudi hizo zimetusaidia tuonekane bora zaidi ya wao.
Na hapa wazazi wanaeleza siri ya watoto wao kufanikisha ndoto yao.
Yaani kuonyesha kama ana kipaji hiki akiwa na miaka 3. Sasa tukitembea kama tunaenda safari, yeye yuko nyuma, nikigeuka hivi simuoni. Uko wapi? Kumbe mwenzangu kaingia majanini, anabinuka anabinuka, wewe mchezo gani? Basi toka na miaka 3 anaendelea mpaka hivi sasa. Wakiwaona watoto wana vipaji vyao wasiwadharau. Wasiwadharau, wawape moyo.
Kipaji cha mwanangu alianzia shule akiwa shule ya msingi. Yuko darasa la 7. Akija na binuka binuka pale nyumbani, wewe mbona binuka binuka mama, mwana mimi hii ndo kazi yangu. Kaambia basi endelea nayo. Kwa kweli akija likizo anabinuka, anarudi kwa bibi yake, anakuja hivyo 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 hivyo. Hivyo kuja kujiunga, kampata mwenzie huko mazoezini, basi tukawa anatoa nauli na mzazi mwenzangu anaenda anafanya mazoezi.
Ushindi ni hatua moja, lakini hatua ya pili ni kuendelea kusimamia vipaji vyao. Hapa serikali inatoa hakikisho la kuendelea kuunga mkono.
Tutafanya kazi pamoja. Msisite kwa lolote ambalo mnadhani serikali inaweza ikafanya kwa ajili yenu kutuambia, tutafanya. Ili mradi lipo kwenye uwezo wetu, tutafanya.
When we went to America's Got Talent in 2023, and we got the 5th place, we were re-invited again to come back, to be part of the 40 of the best acts from around the world.
Tulipokwenda America's Got Talent mwaka 2023 tulikuwa washindi wa 5, na hivyo tukaalikwa tena tukiwa kama washiriki 40 hivi ambao ni bora zaidi duniani.
So the people that we were competing against, they were also past winners.
Na wale tulioshindana nao wote walikuwa washindi kwenye mashindano yaliyopita kama 4 hivi kutoka nchi mbalimbali, yani washindi kweli kweli.
There were many winners of America's Got Talent. I think it was like 4 different competitions. Actually, maybe like 4 or 5.
Na sijui kwa nini walituchagua sisi Ramadhan Brothers kwa washindi wa jumla, japo vijana wetu kiukweli wapo vizuri, lakini hapo kabla hawajawahi kushinda.
Mongolia's Got Talent, Italy. So it was like the best of the best. But we were chosen. I don't know. I have no idea why they chose the Ramadhani Brothers to be part of the best of the best, because somehow they've seen that the boys are great, but they didn't get a chance to win. The whole world wanted Tanzania because there's so many things that we've been to 10 finals around the world and didn't get to win. And it was getting a bit disappointing. So this one we had to win. It was a had to win.
Miongoni mwa zawadi walizoshinda Ramadhan Brothers ni dola 250,000, zaidi ya shilingi milioni 630, lakini pia na tuzo hii hapa ambayo pia walipata kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Ahimidi Olotu wa Azam News.